Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo bimashiatillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni darasa zuri kama ilivyo desturi yetu katika chaneli yetu hii, tunawaletea darasa mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Lakini leo biidhnillahi taala tunawaleteeni mada mahsusi kabisa inayosema ukisoma aya hii basi utamuona yule ambaye anayekufanyia uchawi, anayekuroga. Ndugu yangu, hii utamuona moja kwa moja mpaka matendo yale ambayo anayafanya au anayekufanyia utamuona. Utamuona live bila chenga, shekhe wangu. Cha msingi tu angalia, sikiliza vizuri kwa makini, alafu fanya kuanzia leo, wala usisubiri kesho. Fanya kuanzia leo na wala usisubiri kesho. Kabla sijaingia katika mada, niwaombe wale ambao wanapita katika darasa zetu lakini bado hawaja subscribe, basi niwaombe wa subscribe ili waweze kupata darasa kama hizi, na kila wakati tukizitoa basi unakuwa mwanzo kupata darasa kama hizi. Lakini usiache kulike darasa zetu pamoja na kushare kwa watu wengine ili ujumbe waweze kupata na watu wengine. Leo tunakwenda kuangalia jinsi gani au aya gani ambayo unasoma alafu yule anayekuroga utamuona live mpaka matendo anayoyafanya utayaona. Utayaona Sheikh. Na kwa nini tunaleta darasa kama hizi? Tunazileta kwa sababu kuna watu katika dunia hii ni wabaya. Kuna watu dunia hii huwa hawapendi sisi tufanikiwe. Leo wewe ukinunua kipikipiki basi kuna mtu anachukia, Sheikh, jirani yako anachukia, anaumia kwa nini fulani Sheikh Ali amenunua pikipiki. Umenunua wewe sijui kigari, basi kuna mtu anachukia kwa nini unamiliki gari. Umejenga kijumba chako maskini Mungu umeikarabati, basi jirani yako au mtu mwingine anaumia kwa nini wewe una nyumba. Sasa watu kama hawa ni mtihani sana shekhe, na unaweza ukaishi nao hali ya kuwa hujui kama huyu mtu ananifanyia hasadi au ananifanyia sihiri, hujui. Basi leo nataka nikupe njia rahisi sana ambayo ukiifanya hii utakwenda kumjua na utakwenda kumfahamu biidhnillahi taala. Unapoenda kulala usiku usingizi, sawa, unapoenda kulala kitandani, hakikisha jambo la kwanza unachukua udhu, yani tawadha kama vile unakwenda kuswali. Baada ya kuchukua udhu wako utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii a'udhu billahi minash shaitani rajim hii utaisoma mara 71, mara 71. Yani utafanya hivi, utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, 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 a'udhu billahi minash shaitani. Unasoma hivyo mpaka mara ngapi? Mara 71. Ukimaliza kusoma bismillah a'udhu billahi minash shaitani rajim mara 71, baada ya hapo utaisoma suratul Fatiha. Suratu Al-Fatiha. Suratul Fatiha maana yake ni alhamdu. Maana kuna mtu mmoja siku moja shekhe aliwaambia someni suratul Fatiha mara tatu, basi wale wanafunzi wakasema tu Al-Fatiha, Al-Fatiha, Al-Fatiha. Kumbe walikuwa hawaelewi kama suratul Fatiha maana yake ni alhamdu. Kwa hiyo ninaposema suratul Fatiha na maana hapa ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Kwa hiyo baada ya kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim mara 71 utasoma suratul Fatiha kwa maana alhamdu, hii utaisoma mara moja. Utaisoma mara ngapi? Mara moja, yani bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim, mpaka mwisho wa sura hiyo. Ukimaliza sasa kuisoma hii suratul Fatiha mara 41, ndio unakuja kusoma aya ifuatayo. Unakuja kusoma aya hii ifuatayo. Nitairudia hapa mara mbili hii aya.
Inatairudia mara tatu. Aya inasema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla taalu alayya wa utuni muslimin. Narudia, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla taalu alayya wa utuni muslimin. Narudia tena hiyo aya inasema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla taalu alayya wa utuni muslimin. Matendo haya unayafanya wakati umekaa kitandani kabla kulala, kwa maana unasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim mara saba, utasoma suratul Fatiha kwa maana ni alhamdu mara moja, alafu utasoma innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa utuni muslimun. Hii aya utaisoma mara saba. Ukimaliza kuisoma aya hii mara saba, utasoma dua hii inasema Allahumma salli wa sallim wazidi wa barik ala sayyidi wa ala sayyidi ya Rasulullah. Allahumma arifni man saharani wabasirni bihi wa akshifu lihi anhu wa akshifu anhu ruyati manamia ya rabbil alamin. Nini maana hii dua? Allahumma arifni man saharaka, man saharani, Mwenyezi Mungu nijulishe mimi nani anayenifanyia, nani anayeniroga. Wabasarni bihi, na nionyeshe mimi ya Rabbi. Wa akshifu li anhu, na nifunulie mtu huyo mimi ruyati manamia, unifunulie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndoto yangu. Bena mnapolala Mwenyezi Mungu unifunulie katika ndoto nimjue nani anayenifanyia ubaya. Wallahi, baada ya kusoma dua hii, utamuona yule anayekufanyia ubaya mpaka matendo atakayekuwa anayafanya juu yako utayaona. Kama una maswali utanipigia katika namba 0713 81 11 mwisho 46. Lakini ukituma message itakuwa ni bora zaidi, maana muda mwingine simu hii ni ya ofisi, unaweza ukapiga isipokelewe. Kama ukituma message ishara kwenye WhatsApp itakuwa rahisi kuiona na kujibu message yako. Kafanya hivyo utamuona live bila chenga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.